Mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 2025, kuna picha mjongeo ilirushwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wajumbe wanawake wakigawana fedha. Katika tukio hili, ofisi ilipata taarifa mapema na kulifanyia kazi siku hiyo hiyo kwa kuwatambua, kuwakamata na kuwahoji wahusika ambao sura zao zinaonekana kwenye hiyo picha mjongeo, na kwamba tukio hili liliwahusisha wajumbe wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kata ya Nyankumbu, jimbo la Geita mjini, mkoani Geita, na walitenda haya baada ya kikao cha kuwanaji wagombea ubunge kukamilika. Niseme kwamba tuliwakamata, tuliwatambua kwanza, tukawakamata na tukawahoji. Lakini katika hatua nyingine, mnamo tarehe 4 mwezi wa 8, ofisi ilipata taarifa za chakula na vinywaji kuandaliwa kwa wajumbe katika jimbo la Chato Kaskazini, kata ya Bukome, kijiji cha Buzirayombo. Siku hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni siku hiyo hiyo ya upigaji kura za maoni. Aidha, picha mjongeo ya tukio hilo ilisambazwa katika mitandao ya kijamii na TAKUKURU kuinasa. Ofisi iliwasaka wahusika, kuwakamata, kuwashikilia na kuwahoji. Aidha, kufuatia matukio haya na mengine yaliyotendeka, ofisi ilianzisha uchunguzi na kwa sasa uchunguzi unakamilishwa kwa kukusanya ushahidi ili kuthibitisha tuhuma za rushwa dhidi yao pasipo kuacha mashaka. Kwa hiyo, ndugu wanahabari, niwaambie tulikwenda katika ngazi zote kuanzia udiwani mpaka katika eneo lingine la ubunge ambako watia nia kadhaa tuliwakamata, tukawahoji na uchunguzi unakamilishwa. Kuzuia rushwa ni jukumu langu, jukumu lako na langu, tutimize wajibu. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 2025, kuna picha mjongeo ilirushwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wajumbe wanawake wakigawana fedha. Katika tukio hili, ofisi ilipata taarifa mapema na kulifanyia kazi siku hiyo hiyo kwa kuwatambua, kuwakamata na kuwahoji wahusika ambao sura zao zinaonekana kwenye hiyo picha mjongeo, na kwamba tukio hili liliwahusisha wajumbe wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kata ya Nyankumbu, jimbo la Geita mjini, mkoani Geita, na walitenda haya baada ya kikao cha kuwanaji wagombea ubunge kukamilika. Niseme kwamba tuliwakamata, tuliwatambua kwanza, tukawakamata na tukawahoji. Lakini katika hatua nyingine, mnamo tarehe 4 mwezi wa 8, ofisi ilipata taarifa za chakula na vinywaji kuandaliwa kwa wajumbe katika jimbo la Chato Kaskazini, kata ya Bukome, kijiji cha Buzirayombo. Siku hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni siku hiyo hiyo ya upigaji kura za maoni. Aidha, picha mjongeo ya tukio hilo ilisambazwa katika mitandao ya kijamii na TAKUKURU kuinasa. Ofisi iliwasaka wahusika, kuwakamata, kuwashikilia na kuwahoji. Aidha, kufuatia matukio haya na mengine yaliyotendeka, ofisi ilianzisha uchunguzi na kwa sasa uchunguzi unakamilishwa kwa kukusanya ushahidi ili kuthibitisha tuhuma za rushwa dhidi yao pasipo kuacha mashaka. Kwa hiyo, ndugu wanahabari, niwaambie tulikwenda katika ngazi zote kuanzia udiwani mpaka katika eneo lingine la ubunge ambako watia nia kadhaa tuliwakamata, tukawahoji na uchunguzi unakamilishwa. Kuzuia rushwa ni jukumu langu, jukumu lako na langu, tutimize wajibu.